Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ukizungumzia wadada ambao ni warembo sana katika taifa hili la Tanzania, huwezi kuacha kumtaja mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amekuwa moja kati ya dada ambao wanavutia sana, lakini pia ni warembo sana, na wasanii wengi na watu maarufu wamekuwa wakitamani sana kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Na Hamisa Mobetto anajishughulisha na shughuli zake mbalimbali ikiwemo biashara zake, lakini pia matangazo mengi ambayo huwa anayapata ambayo yanamuingizia sana kipato kikubwa. Lakini ni mwanamitindo ambaye anafanya wanamitindo katika kampuni mbalimbali ambazo anakuwa amefanya nazo mkataba. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto ameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengi sana hapo nyuma, na ameshawahi kuhusishwa na mwanaume ambaye ni Alikiba, lakini haikuwa rasmi na tetesi hizo zikaweza kuishia katikati. Lakini Hamisa Mobetto ana watoto wawili, japokuwa ni mrembo sana, huwezi kuamini Hamisa Mobetto ni mama wa watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni mtoto wake wa kike ambaye alizaa na CEO wa EFM Majizo, na mpaka sasa hivi Majizo anamuhudumia mtoto wake vizuri, na Hamisa Mobetto hajawahi kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kuwa Majizo hatoi kabisa matumizi ya mtoto wake. Inaonekana Majizo anatimiza wajibu wake kama baba, ingawa na yeye tayari ana familia yake nyingine ambapo amezaa na Elizabeth Michael ambaye ni Lulu. Lakini Hamisa Mobetto ana mtoto mwingine wa pili ambaye ni wa kiume, inasemekana amezaa na msanii Diamond Platnumz, lakini sakata lao limeweza kwenda kwa muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani msanii Diamond ameonekana kumkataa huyo mtoto ambaye ni Dylan, mpaka ikapelekea Hamisa Mobetto kuweza kubadilisha majina kamili ya mtoto wake ambaye ni Dylan, na hiyo yote ni baada ya msanii Diamond kuweza kumkataa huyo mtoto tangu akiwa tumboni. Na sababu kubwa ambayo ilimpelekea msanii Diamond kuweza kumkataa mtoto wa Hamisa Mobetto, kipindi Diamond Platnumz yupo na Zari the Boss Lady, basi ndipo alipokuwa akichepuka na mwanadada Hamisa Mobetto, na alichepuka naye kama mara mbili tu, na Hamisa Mobetto akamtaarifu kuwa nina ujauzito wako. Sasa Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto waliweza kubeba mimba kwa pamoja, yani mwezi mmoja, na tarehe za kuzaliwa za watoto wao ziliweza kupishana tu ni siku, kwani walizaliwa kwa mwezi mmoja. Mtoto wa pili wa Zari ambaye ni Nillan pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto wa pili ambaye ni Dylan walizaliwa mwezi mmoja, lakini tarehe tofauti. Sasa swala hilo ikaweza kupelekea Diamond kuweza kukataa mimba ya Hamisa Mobetto, kwani tayari alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, na hivyo basi alikuwa anatarajia mtoto mwingine kwa Zari, na hivyo basi akashindwa kabisa kuweza kumwamini mwanadada Hamisa Mobetto na kuweza kukataa ule ujauzito. Lakini baada ya mtoto kuzaliwa, Hamisa Mobetto aliweza kumtaka Diamond kuweza kufanya vipimo vya DNA ili tu aweze kumkubali yule mtoto kama mtoto wake, kwani Hamisa Mobetto anachokiamini Dylan ni mtoto sahihi wa msanii Diamond Platnumz na hakuna baba mwingine ambaye amewahi kumsema kwenye mitandao ya kijamii. Na hilo ni sakata kubwa sana ambalo mpaka sasa hivi halijaweza kuisha, mpaka kusababisha mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kumbadilishia mtoto wake majina ya shuleni ambayo huwa anayatumia ambaye ni Dylan. Na mpaka sasa hivi hatujajua ni majina gani ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuyabadilisha katika jina la Dylan. Sasa kubwa zaidi, Mange Kimambi siku ya leo ameamua kufunguka wazi na kumwanika mwanaume ambaye anampa kiburi mwanadada Hamisa Mobetto, ambaye anamuweka mjini yani. Na Mange Kimambi amesema kuwa mwanaume ambaye Hamisa Mobetto anatoka naye ni aina ya mzungu, yani ni mzungu ndiye ambaye Hamisa Mobetto anadate naye au anakuwa naye katika mahusiano yake ya kimapenzi. Hamisa Mobetto amekuwa mwanadada ambaye ametuficha kwa muda mrefu ni mtu gani ambaye yupo naye katika mahusiano, na ukiacha hapo nyuma katika tetesi ambazo zilikuwa zikisemwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa Hamisa Mobetto anatembea na rapa kutokea pale Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Rick Ross, lakini hizo tetesi ziliweza kuisha na Hamisa Mobetto akasema tu walikuwa ni marafiki na hivyo basi hakuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yalikuwa yakiendelea baina yao. Sasa kubwa zaidi, Mange Kimambi ameamua kuandika kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa mtu ambaye anampa jeuri na kiburi kikubwa mwanadada Hamisa Mobetto ni mpenzi wake ambaye ni Mzungu. Yani Hamisa Mobetto amepata mwanaume ambaye ni mzungu. Hivi juzi kati tuliweza kushuhudia mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan aliweza kupata dili nono la kuweza kufanya ubalozi katika timu kubwa ya huko Italia ya Juventus. Tuliona picha nyingi sana zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonesha mtoto Dylan akiwa ameshikilia mpira, lakini pia akiwa anaonesha kuwa anatamani, ana furaha sana kuweza kupata hilo dili kwa sababu Juventus ambayo ni timu ya Italy imeweza kufungua academy hapa Tanzania na ilitaka mtoto ambaye ataweza kuiwakilisha hiyo academy na kufanya uzinduzi mkubwa, na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan aliweza kufanikiwa kusaini hilo dili na kuweza kufanikiwa kuweza kwenda katika hiyo timu huko Italy ya Juventus. Sasa Mange Kimambi amefunguka na kusema kuwa huyo mpenzi wa Hamisa Mobetto ndiye aliyeweza kumfanyia mpango mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan kuweza kupata hilo dili nono ambalo wameweza kulipata siku mbili zilizopita hapo nyuma, Hamisa Mobetto alivyoandika kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi amefunguka na kusema kuwa mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye anapendwa sana huko nchini Marekani, yani watu wengi wanampenda sana kutokana na uzuri wake ambao uko nao, lakini pia amekuwa na sapoti kubwa sana huko Marekani kwani amekuwa ni dada ambaye ana bahati sana. Hilo ni swala kubwa ambalo Mange Kimambi ameweza kutufungukia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto, lakini pia inasemekana kuwa mtoto wake ambaye ni Dylan ni mtu ambaye anapenda sana michezo, na hivyo basi aliiomba ile timu ya Juventus ya Ulaya basi mtoto wake atakapokuwa mkubwa aweze kuchezea hiyo timu. Yani kuanzia sasa hivi anaanza kumpeleka mtoto wake kwenye vitengo vya mazoezi vya kuweza kufundisha mtoto kuweza kucheza mpira, kwani mtoto wake Dylan ana kipaji kikubwa cha kucheza mpira, lakini pia malengo yake makubwa Dylan ni kuwa mchezaji mkubwa wa mpira, na hivyo basi Hamisa Mobetto ametaka zaidi kuweza kumtimizia mtoto wake hiyo ndoto ambayo yuko nayo, na hivyo basi ameweza kumtaka mtoto wake aweze tu kuwa tayari, kwani tayari ameshaweka mipango mikakati na hiyo timu ya Juventus ya Italy. Wengi tunafahamu ni timu kubwa sana huko Italy ambayo inafanya vizuri sana katika soka la mpira wa miguu, na hivyo Hamisa Mobetto ameweza kumwahidi mtoto wake ataweza kumpeleka katika timu hiyo kipindi ambacho akiwa ana mdogo hivi hivi mpaka atakapokuwa mkubwa, basi atakuwa na kipaji kikubwa sana. Na hilo ni swala kubwa ambalo Mange Kimambi ameweza kutuandikia kupitia Mange Kimambi hapo kuwa mtu ambaye anampa kiburi mwanadada Hamisa Mobetto basi ni mpenzi wake ambaye ni mzungu na anaishi huko Marekani, na ndiye aliyemtafutia dili nono mtoto Dylan mpaka akaweza kupata kuweza kuiwakilisha timu ya Juventus ambapo akademi iliyofunguliwa hapa nchini Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mange Kimambi kuweza kutuzindua wazi na kuweza kusema kuwa mtu ambaye anampa jeuri mwanadada Hamisa Mobetto basi ni mpenzi wake ambaye ni mzungu anaishi huko Marekani? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.